Moja kati ya vitu vya asili ambavyo wanadamu wanavyogopa sana ni radi. Inadaiwa kila mwaka radi huua watu zaidi ya 6,000 kote duniani na mamia hunusurika kufa. Lakini hata wanaonusurika huachwa na matatizo ya kimwili ya muda mrefu. Wengine wamepoteza kumbukumbu na wengine ikiwaacha na ulemavu wa maisha. Hivyo leo katika video hii nimekuletea mambo mbalimbali kuhusu radi, kuanzia maana ya radi, jinsi radi hujitengeneza na vitu gani hupaswi kuvifanya mvua ya radi itakapoanza, na nini unatakiwa kufanya ili uweze kujikinga na radi. Hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kabla hatujaendelea, napenda kukukaribisha katika chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Okay, twende kwenye video yetu, tukianza na swali la msingi. Radi ni nini? Kwa maelezo rahisi kabisa, radi ni umeme wa asili ambao unazalishwa kati ya mawingu na mawingu au kati ya mawingu na dunia. Kulingana na utafiti uliofanyika, ilidaiwa kuwa satellite zimeonyesha kuwa angani kuna zaidi ya miale ya radi milioni 3 kila siku. Hivyo maana yake kuna takribani miale 40 ya radi hutokea kila sekunde. Nchini Marekani katika jimbo la Florida na eneo la milima ya Rocky hupata radi zaidi kuliko eneo lolote ulimwenguni. Pia inadaiwa kuwa watu wanaoishi katika nchi zilizo karibu na ikweta hupata radi zaidi kuliko wale wanaoishi maeneo mengine. Baada ya kujibu swali hilo, tujiulize swali la pili. Je, radi husababishwa na kitu gani? Kwanza napenda uelewe kuwa vitu vingi vinavyozalishwa angani huwa na chaji. Vile vinavyokuwa na chaji chanya hukaa juu sana na vile vinavyokuwa na chaji hasi hukaa kwa chini yake. Na unapozungumzia kwenye eneo la mawingu, maana yake mawingu ya chini yenye chaji hasi ndiyo hayo ambayo sisi tunayaona. Mawingu yamegawanyika katika aina 9, lakini wingu ambalo husababisha radi huitwa cumulonimbus cloud. Kwa Kiswahili unaweza kuita mawingu kichuguu. Haya ni mawingu ambayo yanatokana na unyevunyevu ulioko katika anga, na huu unyevunyevu unatoka katika uso wa dunia. Pindi jua linapowaka, vyanzo vya maji na mimea na vitu vingine hutoa mvuke, na mvuke huo hupanda juu. Ukishafika huko juu angani, mvuke huanza kubadilika kutoka hali ya kuwa hewa, yani gesi, na kuja katika hali ya kimiminika. Na hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya joto, kwa sababu pindi ambapo kitu kinazidi kupanda juu, ndivyo hali ya ubaridi inavyozidi kuongezeka, na hiyo ndiyo sababu mvuke huo ulio katika hali ya gesi huanza kuja kuwa kimiminika. Kadiri mvuke huo unavyozidi kupanda, hali ya ubaridi huongezeka, hivyo maji maji hayo huganda na kuanza kushuka chini kidogo. Sasa pindi maji yaliyo juu sana na yale yaliyo chini sana yanapopishana, ndipo husababisha msuguano, na msuguano huo huzalisha chaji za aina mbili ambazo ni hasi na chanya. Hasi hubaki kwenye majimaji na chanya hubaki kwenye barafu. Hivyo majimaji hayo yenye chaji hasi hubaki chini na barafu yenye chaji chanya hubaki kwa juu yakiwa yamegandaganda. Hivyo majimaji hayo hushuka chini mpaka kwenye mawingu vichuguu ambayo nilikuambia yanaitwa cumulonimbus cloud, na hukaa huko na kufanya mawingu hayo kuwa na chaji hasi. Sasa dunia hutoa chaji chanya, na chaji zote hizi mbili hutafuta sehemu ya kudischarge, yaani kukamilisha mzunguko wa umeme. Na kama uelewi, mzunguko wa umeme ili ukamilike unahitaji kupita katika sehemu yenye chaji hasi na chanya. Sasa kumbuka, kwenye mawingu kuna chaji hasi na katika uso wa dunia kuna chaji chanya. Sasa chaji hizi zinaanza kutafuta mahali pa kwenda. Wakati mwingine chaji hizi zinaweza kukamilisha mzunguko wake kwenye wingu lingine ambalo lina chaji chanya, na hapo hakuna hatari yoyote. Lakini hatari hutokea endapo mzunguko huu utakuja kukamilishwa kwenye uso wa dunia. Hivyo wakati chaji hizi zinapozunguka chini ili kukamilisha mzunguko wake, na chaji chanya huanza kupanda juu. Sasa zikikutana na kuungana, ndipo radi hutokea. Na ikishatokea hutafuta kitu ambacho kipo juu zaidi ambacho ni kipitishi cha umeme, kama vile nguzo za umeme, miti, na wakati mwingine hushuka chini na kutafuta kitu ambacho kinaweza kupitisha umeme, kwa mfano binadamu. Na ikimkuta binadamu, maana yake itapitisha umeme katika mwili wake, jambo ambalo litasababisha kifo mara moja, kwani umeme unaozalishwa na radi huwa na volti zaidi ya milioni 10 mpaka 30, na mara nyingine hufikia volti bilioni 1. Japo watu wengi hatufahamu, lakini kuna aina mbili za radi.
Aina ya kwanza ni radi ambazo hutokea katika wingu lenye chaji hasi na wingu lenye chaji chanya. Radi hizi hazionekani kwa macho wala muungurumo wake hausikiki duniani. Radi hizi huonekana katika video ambazo hurekodiwa na satellite, na huko ndiko radi nyingi sana hutokea. Ndiyo maana nikakudokeza hapo mwanzoni kuwa radi 40 hutokea kila sekunde na kusababisha kutokea kwa zaidi ya miale ya radi milioni 3 kwa siku. Aina ya pili ni radi ambazo hutokea kati ya wingu lenye chaji hasi na uso wa dunia ambao unatoa chaji chanya, na hii ndio inaweza kumkuta binadamu na kusababisha matanga. Sasa mara nyingi radi inapotokea, muungurumo mkubwa hufuatia. Wengi huwa wanajiuliza, muungurumo huu unasababishwa na nini? Ngurumo hii ni sauti inayotolewa na mwanga wa radi. Radi inapopita angani hupasha joto hewa haraka. Hii humaanisha hewa hupanuka kwa kasi na kuunda wimbi la sauti linalosikika kama radi. Na mara nyingi watu huogopa muungurumo wa radi, lakini ukweli ni kwamba muungurumo si hatari, bali ule mwanga ndio huambatana na umeme wa radi. Je, umeme wa radi huwa na joto kiasi gani? Hakuna jibu la moja kwa moja, kwani inategemea umeme unapita katika kitu gani. Radi inapopita hewani inaweza kupasha joto hewa hadi digrii 50,000, ambayo ni mara 5 zaidi ya joto katika uso wa jua. Na ukitaka kujua radi hiyo imezalishwa umbali wa kiasi gani, basi fanya hivi. Sauti ya radi husafiri takribani maili 1 kwa sekunde na inaweza kusikika mpaka umbali wa maili 10. Hivyo ili kujua, hesabu sekunde kati ya mwanga wa umeme wa radi ulipotokea na pindi uliposikia muungurumo wa radi, halafu gawanya kwa 5. Baadhi ya watu huamini kwamba radi humfuata mtu aliyevaa nguo nyekundu au mtu aliyekaa jirani na kondoo. Ukweli ni kwamba mambo hayo yote hayana ukweli na wala hayajathibitishwa kisayansi. Lakini vifuatavyo ni vitu ambavyo hupaswi kuvifanya pindi mvua ya radi inapoendelea. Namba 1, epuka madirisha, milango na zege. Kaa mbali na madirisha na milango, pia usilale kwenye sakafu la zege wakati mvua ya radi inaendelea, kwani umeme unaweza kusafiri kupitia waya, paa za chuma pamoja na kwenye kuta za zege na sakafu. Namba 2, usiguse vifaa vya kielektroniki. Usitumie kitu chochote kilichounganishwa kwenye sehemu ya umeme kama vile kompyuta, simu, mifumo ya michezo, magemu ya umeme na majiko, kwa sababu umeme wa radi unaweza kusafiri kupitia mifumo hiyo. Namba 3, epuka maji. Usioge, usioshe vyombo na usiguse maji maji kwa njia yoyote ile wakati mvua ya radi inaendelea kunyesha, kwa sababu maji ni kipitishi kikubwa sana cha umeme. Namba 4, ondoka mara moja kwenye maeneo yaliyoinuka kama vile matuta, milima au vilele, kwa sababu maeneo hayo ni hatari sana. Pia usikae eneo lenye miti mirefu, kwani maeneo hayo ni hatari zaidi. Namba 5, usitembee kwenye maji pindi mvua ya radi inaponyesha, kwani utakuwa hatarini zaidi kupigwa na radi. Unapokuwa kwenye gari, hakikisha unafunga milango vizuri au vioo vya gari ili uweze kuwa salama zaidi. Asante kwa kutazama video hii, maana umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo kama hujasubscribe, subscribe hapo chini, halafu bonyeza alama kengele. Lakini pia unaweza kuwasiliana nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi.